Na baada ya kushuhudia mchezo ambao umemalizika kwa bila kufungana, yani kwa sare ya 0-0, mchezo huo wa Young African dhidi ya TRA United. Sasa kwenye mchezo huo bwana, kuna mambo mengi sana yamejitokeza ndani ya huo mchezo, hususan matukio tata ambayo yamejitokeza, na kubwa kuliko ni kuhusiana na goli la Young African ambao walilipata, lakini referee Lesman alitafsiri kama ni offside. Sasa hapa Tubone Media tutachakata kwa undani zaidi kujua, je, goli lilikuwa ni offside au ni Young African wamenyongwa kupewa alama tatu. Lote tutayapata hapa Tubone Media, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi tunayaleta hapa Tubone Media. Kama unapenda michezo, basi mahali pako ndo hapa. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tumeshuhudia mchezo wa NBC Premier League ambao umepigwa kule jijini Arusha, ambapo vijana wa TRA ndio walikuwa wageni wa mchezo huo na Young African walikuwa wageni wa mchezo huo. Mchezo huo umeanza majira ya saa 10, lakini mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Sasa kubwa kuliko ni kwamba ndani za dakika za ndani Young African walipata goli kupitia kwa Mwamengo ambaye aliruka heda, ambaye cross hiyo ilipigwa na Attohoula Yao kwa Sijeshi, ambapo Mwamengo aliruka juu na kujitwisha heda na mpira ule kukwamishwa wavuni, lakini refa msaidizi Kibendera ambaye alitafsiri kama ni offside. Na ukianza kuangalia mpira kabla hajapiga Attohoula, Mwamengo alikuwa onside, lakini baada ya kupiga mpira ule Mwamengo alikuwa ni clear offside, yani alikuwa mbele ya mabeki wa TRA na mwamuzi huyo alitafsiri kama ni offside, lakini ukianza kuangalia kweli ni clear offside. Lakini mengine ambayo tunazungumza ni kwamba TRA wamekosa magoli ya bure kabisa, magoli ya wazi, ambapo Didier Diarra amezidi kuonesha uwezo wake. Kwa nini Young African wamemweka langoni? Didier Diarra anaiweka Young African kwenye usalama kwenye dakika za mwishoni. Diarra anafanya what a save. Ukianza kuangalia save hiyo ambayo ameifanya Didier Diarra ni save ya viwango vya juu sana, na hii inaonyesha kwamba kuna magoli kipa imara sana kwenye NBC Premier League. Lakini licha ya yote yaliyojitokeza, mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Sasa hapa bado tutashuhudia mchezo wa kesho ambao utakutanisha Simba Sport Club na Pamba Jiji kule Mwanza. Sasa nini kitatokea kwenye huo mchezo? Yote pia tutakuletea hapa Tubone Media, ili usiendelee kukosa update kali kutoka kwetu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.